Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni. Ni kwamba bwana mambo yamekuwa ni tete kweli kweli. Mambo yanazidi kuendelea kuwa ya moto, na hii bwana imekuwa ni mara nyingine tena. Kama unakumbuka vizuri, kama uko karibu na channel yetu, basi utakuwa unakumbuka kipindi kile ambapo mtu mzima Harmonize Konde Boy bwana alizua moja kati ya hit story ambazo zilitrend sana katika mitandao ya kijamii baada ya mtu mzima Harmonize bwana kuamua kuvaa t-shirt ambayo ilikuwa ina picha ya bwanadada fulani hivi hapa mbele, na ile ni kipindi ambapo Harmonize mwezi uliopita alipokuwa akiperform katika ile show ambayo ilikuwa ni kule Las Vegas, Nevada, ambayo ilikuwa ni moja kati ya show ambazo bwana watu wengi sana walizifuatilia kwa ukaribu, na ni show ambayo Harmonize bwana aliua, tunaweza kusema hivyo kwamba alifanya vitu ambavyo vilikuwa ni amazing kwa kiukweli, yani ilikuwa ni moja kati ya show ambazo alifunika bovu na alitunzwa pesa nyingi sana, yani alitunzwa dolari za kumwaga katika show hiyo. So hicho ndo kitu ambacho alikifanya mtu mzima Harmonize Konde Boy. Lakini sasa ukiachana hayo yote, ni kwamba alikuwa amevaa t-shirt fulani hivi ya njano, alikuwa amevaa full yellow, yani alivaa pensi ya njano na t-shirt ya njano, cheni nyingi na sneaker nyeupe. Sasa ule ulikuwa ni mtoko ambao ulizua hit story kubwa sana, kwa sababu ile picha ambayo ile t-shirt ni kwamba ilikuwa imeandikwa I kopa alafu you, ikiwa inamaanisha kwamba I love you, alafu juu kulikuwa kuna picha ya mwanadada fulani hivi wa kizungu ambapo watu wengi sana walikuwa wamenotice kwamba mwanadada yule alikuwa ni Sarah Michelotti. Namzungumzia ex-wife, yule mwanadada ambaye alishawahi kufunga ndoa na Harmonize. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba Sarah bwana alikuwa ni mke wa Harmonize kipindi kile. Ni kwamba Harmonize bwana alifunga ndoa na bibie Sarah, na ndoa yao bwana ilidumu kwa takriban miaka 4, lakini mwisho wa siku akaja kuachana kipindi Harmonize alivyo reveal kwamba ana binti wa kike anayefahamika kwa jina la Zulea Konde Girl, na pia vile vile alikuwa ameshaanza mahusiano taratibu na mwanadada anayekwenda kwa jina la Kajala Masanja. At that time ni kwamba Sarah alikwenda kwao kule Italy kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anakuwa karibu na familia yake, hususan katika kipindi kile cha mdudu Rona ndio ilikuwa imeanza kuexplode ulimwenguni. Sasa ikasababisha ndoa yao ikaishia hapo, lakini Harmonize amekuwa akijitahidi sana kuonyesha kwamba vile anamkubali Sarah, amemwimbia nyimbo kwamba anamwomba msamaha, na alishawahi kumwish birthday na alishawahi kumzungumzia karibuni mara tatu hivi katika page yake akidai kwamba Sarah ni mmoja kati ya wasichana ambao atawaheshimu sana kwa sababu aliishi naye kwa takriban miaka 4. Yani Harmonize alimkabidhi Sarah maisha yake kwa muda wa miaka 4, japokuwa kuna vitu vimetokea, lakini ndo hivyo. Lakini ni kwamba hawa watu wawili bwana hawajawahi kuachana officially, na ukiangalia page ya Sarah unakuta kwamba kuna picha za Harmonize za harusi wakiwa na spend time wakiwa baharini, na pia vile vile wakiwa katika mbuga za wanyama, yani zile good moment ambazo walishawahi kushare pamoja bado Sarah amezitunza. Na hata ukipita katika page ya Sarah bado kuna picha kibao za Harmonize, na katika page ya Harmonize pia the same thing applies, ni kwamba kuna picha kibao za bibi Sarah Michelotti, na hawajawahi kupeana talaka officially, na unaona Sarah bado ana gari yake ipo kwa Harmonize na vitu vingine kama hivyo. So kuna watu wanadai kwamba hawa wawili bwana bado mapenzi yapo na ipo siku wanaweza wakarudiana, lakini ukiachana hayo, Harmonize alirock hiyo t-shirt ya njano ikiwa inaonyesha picha ya Sarah pale mbele. Lakini ukiachana pia na hilo, basi vile vile unaweza ukazingatia ukafuatilia issue nzima ambayo imetokea hivi karibuni. Kulikuwa kuna issue ya Diamond amekuwa akimuiga sana Harmonize katika mapozi ya kupiga picha, mavazi, style za kuimba na vitu vingine kama hivyo, kiasi kwamba Harmonize akatoa ngoma inayokwenda kwa jina la Teacher ambayo ilikuwa ni moja kati ya benga ambazo zilifanya vizuri sana Bongo. Mtu mzima Harmonize bwana alitoa benga ambayo ilifanya vizuri kiukweli. Sasa katika hiyo ngoma ambayo alitoa inayokwenda kwa jina la Teacher ilikuwa ina express au ina explain hiyo issue ya hawa watu kumuiga kama vile wakina Diamond Platnumz kuwa wanamkopi. Sasa hiyo issue bwana haijaishia hapo, tulidhania labda kutolewa kwa hiyo ngoma itakuwa kama vile ni moja kati ya mbinu ambazo zitawaachisha watu kumuiga Harmonize au kuona aibu kukopi baadhi ya vitu ambavyo wanavifanya, lakini still bwana tunaona tena kwa ni mara nyingine tena kwamba Harmonize bwana ameigwa au amekuwa teacher tena kwa mara nyingine kwa kuonyesha mfano wa dressing code fulani hivi ambazo inaonyesha kabisa kwamba mtu mzima Diamond Platnumz amemkopi. Hii ni kama mara ya tatu hivi katika swala zima la dressing code kukopiwa.
Kuna interview ambayo Harmonize alivaa nguo za orange, alivaa mzula wa orange, alivaa t-shirt fulani hivi ambayo ilikuwa ina long sleeve, yani t-shirt fulani hivi ambayo ilikuwa ina mikono mirefu ya orange na pia vile vile jeans na sneaker. Lakini hiyo dress code tuliiona pia kwa Diamond Platnumz alivyoenda kufanya show ambayo ilikuwa imeandaliwa na Babu Tale kule Morogoro. Ni kwamba alivaa hivyo wakati ameenda katika interview na yeye pia katika ile kituo cha Dizim radio kule Morogoro, alivaa hivyo hivyo mzula wa orange na ile t-shirt ambayo ni long sleeve ya orange. Kwa hiyo ilikuwa ni copy and paste kwa zile za Harmonize ambazo alishawahi kuzivaa pale Clouds. The same thing applies ni kwamba kule Marekani Harmonize alivaa hiyo dress code nilikutajia kwamba kaptura ya njano na t-shirt ya mikono mifupi ya njano na raba nyeupe. The same thing pia kwa Diamond Platnumz, naye pia alivyoenda kule Marekani, naye pia kuna show ambayo amefanya hivi karibuni. Moja kati ya show ambayo na yenyewe pia imezungumziwa sana, lakini imezungumziwa negatively kwa upande wake yeye Diamond Platnumz, ambapo show hiyo bwana ni kwamba hivi karibuni tunafahamu kabisa kwamba bwana Harmonize bwana of course ametua kule Marekani na amefanya show, na show hiyo bwana aliyofanya Harmonize kule Marekani bwana, mambo yamekuwa kidogo tofauti, lakini dress code ambayo ameivaa ndio iliyozua gumzo zaidi. Hii bwana ni show ambayo ilikuwa ni kule Minnesota, lakini ambayo walifanya Baila Live na yule mwanadada ambaye anapiga zile, kuna mwanadada ambaye tulimuona katika Baila video na huku pia tumemwona katika show. Lakini ukiachana na hayo, watu wamezungumzia sana issue nzima ya kukopiwa kwa Harmonize katika suala zima la dress code. Ni kwamba Diamond naye pia alivaa kaptula ya njano na pia vile vile alivaa t-shirt ya njano ya mikono mifupi na sneaker nyeupe chini. Kwa hiyo ni kitu ambacho imekuwa kama ni copy and paste. Sasa kuna jamaa anaitwa Abu Kibanga, yeye ni mdau wa Harmonize Konde Boy, ameposti hizo picha alafu akaandika pale kwamba bwana Sadala anamuiga sana Konde Boy da. Bwana muone na viguu vyake kama dash dash, alafu akaandika pale teacher endelea kutoa darasa, alafu akamtag pale Harmonize. So ni kwamba hicho ndo kitu ambacho amekifanya huyu jamaa. Sasa watu wamekuja kudondosha maoni ya kumwaga katika hiyo issue ya comparison ya dress code ambazo anaanza kuvaa Harmonize and then Diamond kama vile anajaribu kupita nazo. Sasa watu wamekuja kuweka maoni yao hapa, nataka nikusomee baadhi ya comment alafu nituendelee na vitu vingine. Kuna mtu amesema bwana dai bwana huo mguu wa Diamond ni kama fito, huo anaitwa Saido Khan North. Kuna mtu mwingine amesema bwana huyo mwembamba ni Sadala kweli, ameshangaa alafu akacheka sana. Kuna mtu mwingine anasema dai bwana we jamani ni noma, huyo anaitwa Mruguru 1. Kuna mtu ambaye anaitwa 254 Mariam anasema bwana dai hivyo viguu kama dash dash, afu akacheka sana. Kuna mtu mwingine bwana dai bwana bro acha ushamba wewe, huyo anaitwa Kopa Tida. Kuna mtu ambaye anaitwa Konde Girl 2 amesema bwana du hiyo miguu ya Sadala sasa imekomaa, ipo kama miwa, yani kavaa pensi haivutii kabisa, amesema hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Rusheme Saida amesema kwamba bwana ndugu yangu, hebu jiangalie sura yako ilivyobonyea, alafu uwezi linganisha Mondi kwa mavazi, labda Jux, lakini waliobaki wote hakuna anayempata ise. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Sasa ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, unazungumziaje swala hilo? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.